Nyakati nikitazama hizi draw zinanipa picture ya wazi kabisa kwamba na wenyewe wanafikiria fikiria namna ambavyo wanaweza wakatengeneza dabi kwenye hii michuano.
Mm.
Nasema hivi kwa sababu Simba na Yanga hawajakutana, sawa, tumekubali kwenye hizi stage za awali, lakini pia kwenye hii hatua ya robo fainali wao ndo wamekabidhiwa timu za championship.
Mm. Mm.
Yes.
Yaani sijaona let's say Simba akienda kupangwa na Singida au Yanga akienda kucheza na JKT.
Mm. JKT.
Lakini si ni draw ndo imeamua. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna scenario imetengenezwa.
Yani najaribu kuwaza yani
Ni draw imechezeshwa hadharani.
ni draw of course imepangwa, lakini tukubaliane kwamba wanaopanga draw wanaweza wakawa na namna wanafahamu bana kwamba hiki kidude ni cha Simba, hiki ni cha Simba, hiki yes, mi napata fikra hizo kwa sababu unajua chansi ya kukutana na, kumbuka timu za championship ziko mbili tu,
Eh. Hey, unaweka kidoti tu cha peni pale pap.
Yes.
yaani chansi ya kukutana na timu za ligi kuu kwenye ile pot ni rahisi zaidi kwa probability ni kubwa zaidi kuliko kukutana na timu ya championship.
Mm. Mm.
Sasa najiuliza how comes Simba akutane na timu ya championship, sawa,
Yanga.
Yanga kutana na timu ya championship.
imeenda na Yanga naye amekutana na timu ya championship.
Ya championship.
Kwa hiyo inaleta tu picture ya wazi kwamba mahesabu yanayoendelea hapa ni kwamba wanahitaji mwisho wa siku, unajua hizi kesi hata biashara ipo, yaani kuna watu wanafanya biashara na biashara inakuwa nzuri zaidi pindi ambapo kwenye michuano inaenda kwenye stage ambazo ushindani unakuwa bora zaidi.
Kuna kitu. Mm. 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 Mm.
Giants wanabakia pale.
Eh.
Ehe, Giants wanabakia. Just imagine uende kwenye hatua ya nusu fainali na natolea tu mfano, amebakia Yanga, Simba, Singida na JKT.
Mm.
Unaona kabisa kutakuwa na mvuto mkubwa zaidi wa haya mashindano mpaka kuelekea kwenye hatua ya fainali.
Sana.
Kwa hiyo kwangu mimi msimu huu dabi naiona kabisa.
Mm.
Tukumbuke kwamba mtu ambaye huwa anaepusha dabi mara nyingi ni Azam FC.
Mm.
Yes, true.
Na Azam tayari ameshaondoshwa kwenye hii michuano.
Ameondoshwa.
Kwa hiyo inabakia tu kwamba it's either Singida au JKT au Kagera Sugar ndio timu ambazo zitaenda kuwa challenge Simba na Yanga wasiweze kukutana, na kuna possibility kubwa sana kwamba wakashindwa kuwaondoa, mwisho wa siku akafanikiwa kukutana. Mi dabi naiona.
Sasa
Huku hakuna kukimbia.
vipi kama
Huko hakuna.